Wako leo ndo nauamini kabisa kwamba ndugu yangu.
Kakae naye bwana Ishi.
Ah, basi nashukuru.
Haya.
Haya, asante.
Haya. Haya.
Mwenu mimi nimekuita hapa kwa jambo moja, unampotosha wifi yangu. Unanichukua wifi yangu unampeleka kwa waganga ili kumuua kaka.
Hapana, mimi mbona sijawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho, labda waliokuelekeza wamekuelekeza vibaya.
Kwa hiyo jambo ninalolisikia mimi la uongo.
Ndiyo, inawezekana wewe ya uongo, maanake mimi sijayaongea na sijawahi kufanya.
Sasa mimi nasema wifi yangu na kakangu wakipoteana, mimi nitadili na wewe.
Samahani, lakini kwa naomba unisikilize japo hata kidogo.
Siwezi nikakusikiliza ujinga wako, naomba ondoka.
Dakika moja tu shangazi, naomba nisikilize.
Siwezi nikakusikiliza huo ujinga wako, naomba ondoka.
Nisikilize. Kuna kitu nataka nikuelekeze, lakini naomba.
Ondoka! Hivi unielewi? Nimekwambia ondoka, sitaki nikusikilize ujinga wako.
Haya, sawa, mimi naondoka.
Haya, ondoka. We ni mtoto mdogo sana, nitakunyosha.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi bwana Ngoso.
Mzima kabisa.
Ndio.
Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa na ujumbe wako.
Ndio bwana Ngoso. Ndio.
Jana mwenyekiti aliniita kwake.
Ndio.
Sawa. Inasemekana kuna siku alikuita akuelekeze kama kijana wake, kuna matukio ambayo yanatokea hapa, sawa?
Mm.
Lakini mwisho wa siku wewe ndugu yangu umefika pale umemtukana mwenyekiti.
Ndugu yangu, kiukweli ndio mimi jana mwenyekiti aliniita na niliitikia wito wake. Sasa baada ya kufika pale, mwenyekiti ameniambia bwana, wewe sijui kijijini kwetu saizi kuna wizi sana hivi na hivi. Sasa kwa kuwa mimi juzi kati tokea ile swala la kuvunja maduka sijui na hivi mbuzi. Sasa na jana tena akaniita pale kwa sababu kuna bi mkubwa juzi kati ameibiwa kuku. Nikaona kuku nifanyeje? Kuku nimeiba mimi. Mimi nikamwambia mwenyekiti kuku sijaiba, yeye akajaribu kuniforce. Sasa unajua tena jana ilikuwa stimu, nilikuwa sielewi. Kwa hiyo ndio hivyo tukazinguana.
Sawa kaka, lakini sasa kama ulijua jana umelewa na mwenyekiti amekuita, kwa nini uende? Kwa nini usisubiri pombe zitoke ndio uende kwa mwenyekiti? Lakini mwisho wa siku jana nakuita kama kijana wake. Bana, hapa kijijini matukio yanazidi kuongezeka. Na kwenye watu ambao wanafanya hayo matukio ukiwemo na wewe, sasa anakuita kukuelekeza, mwisho wa siku unamtukana. Haya, ona sasa umeenda umemtukana na unajua kabisa kwamba kesi zako nyingi yeye ndo anazisolve. Unakumbuka kuna siku uliiba kuku yeye ndo alikutoa?
Ndio.
Mara ngapi anasolve kesi zako? Wewe kumwambia mwenyekiti utamweka mimba ndugu yangu?
Wewe nimesema ni maneno mengine nasema mimi sio yule, sio Sindo. Unajua?
Sasa tunafanyaje kuhusu hili? Mimi amenielekeza kama ndugu yako. Na ndio maana akaniita, sawa? Akanielekeza, bane, mdogo wako kuna moja mbili tatu, sawa? Sasa kama mimi mwenyekiti, sawa? Mimi nimekwazika. Na ndio maana nimeona bwana nikuite wewe rafiki yako ukamwelekeza alichokifanya sio kitu kizuri. Sasa tunafanyaje?
Bwana Ngoso mimi ni damu yangu, familia yangu. Haikufiwe ni ndugu yangu.
Najua.
Mimi nimefanya kosa, sikatai. Ila ninahitaji msaada wako pia. Kuna uniambia msamaha.
Lakini unakumbuka ndugu yangu Sindo, mimi nilikuwa nakuelekeza kila siku hizo tabia zitakufikisha sehemu mbaya, sawa? Lakini hutaki kunielewa. Mwisho wa siku sasa tunakuja kama hivi tunaanza kupeana lawama, sawa? Sawa. Ishu ya kwenda mimi kuombea msamaha kwa mwenyekiti, siwezi kusema nakataa. Ila siwezi kwenda mwenyewe. Tapaswa tuende na wewe mwenyewe.
Sasa mimi jana tumetemeana maneno makali, nikienda pale itakuwa kama soo, yani itakuwa sio fresh.
Usiniona mimi?
Ndio.
Twende.
Basi mimi basi usichelewe.
Umekosea sana tena sana. Nakupa dawa, unaenda ndivyo sivyo. Sasa basi, simama, nakuhitaji saizi kazini kwangu, umenielewa? Sasa basi, mimi naondoka.
Mwana mdogo wangu. Mwana mdogo wangu. Nini dada? Nini?
Kisimani mdogo wangu.
Kisimani kumefanyaje?
Mganga. Mganga amenitokea mganga mdogo wangu.
Mganga?
Ndio. Ameniambia tumekosea masharti mdogo wangu.
Kwanza ulikosea masharti dada?
Mimi sielewi mwana. Kwa hivyo amesema twende kilingeni kwake mwana. Naomba unisaidie mdogo wangu, nipeleke mdogo wangu, nakuomba. Nakuomba mdogo wangu unisaidie twende.
Kwa hiyo dadangu utanisamea. Mimi kwa saizi yani sitaki kunihusisha kwa jambo la aina yoyote.
Hapana mdogo wangu.
Wifi yako jana aliniita, aliniambia kwamba niwe mbali na wewe. Aliniita alinikanya kwamba niwe mbali na wewe. Yaani nikiwa karibu na wewe atachonifanya hicho ni cha kwangu mimi peke yangu. Kwa hiyo kuanzia leo hii ninapokuambia mambo yako dili wewe kama ni wewe tu peke yako. Mimi usinihusishe kwa jambo lolote lile.
Mdogo wangu, naomba unisaidie mdogo wangu.
Hapana.
Naomba.
Tuveleni leo kula ni robo, nisije nikafa bila kabla ya siku zangu. Sikia nikwambia, yaani mambo yako dili mwenyewe, mimi usinihusishe kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo hapa sasa dadangu nachokushauri kama ulifika na nguo ondoka ndo kama nilivyokuelekeza.
Mwenu mdogo wangu, mwenu. Alifukuza kabisa mwenu.
Hapana, sasa nikakuelewa kwa jambo lolote lile.
Mwenu, mwenu.
Na mimi nina familia yangu inanitegemea. Nenda nyumbani.
Mwenu mimi, mwenu, mwenu mimi.
Wewe usinililie mimi sijafika hapo, usinipe uglizi sana kati sasa ni mchana.
Sawa, mimi naenda mwenu, mimi naenda mwenu. Kando.
Sio hivyo.
Zena. Mwanangu si Zena huyu.
Zena anatoka damu huyu ndugu yangu.
Zena huyu tumsaidie. Sawa, anatoka damu, mimi namjua huyu, tumsaidie.
Wewe unajua kimemkuta nini huyu?
Hata kama tumsaidie. Mama yake mimi namjua, tumsaidie.
Alafu ndugu yangu, yani kuna hiyo misala hiyo, toto ondoke bwana.
Hamna mwanangu, tumsaidie, mimi namjua anakokaa huyu, mimi nakujua huyu. Tumchukue tumsaidie.
Ila hizi ndugu yangu hizi kesi zingine sio za kwetu hizi.
Kweli, lakini sasa tamwachaje katika mazingira haya? Tamwachaje? Mimi namjua huyu, tumsaidie.
Ila tu tumsaidie.
Tumsaidie. Mwanangu Zena huyu.
Ndugu yangu ujue hii kesi ujue.
Hamna mwanangu, ndugu yangu tumsaidie, mimi namjua huyu. Tumsaidie huyu.
Ila kama kweli sasa cha kufanya, wewe kamata jembe, mimi nimchukue moja kwa moja kwa mwenyekiti, au unasemaje?
Ndio, tumchukue tumpeleke kwa mwenyekiti. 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 Hodi mwenyekiti.
Nani?
Sisi hapa.
Karibu.
Asante.
Vijana wangu. Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Vipi na huyo? Hebu mshushe kwanza, mshushe.
Mbona na madamu vipi?
Mwenyekiti, sisi tulikuwa tunatoka mimi na mwenzangu shambani. Tunapita njiani. Tunamkuta huyu binti akatuita.
Semeni vizuri. Maana nyinyi vijana mimi nawajua. Una nini?
Hamna mwenyekiti, ndio hivyo hivyo ninavyokuambia.
Ilikuwaje? Wewe binti. Ilikuwa kuwaje?
Mwenyekiti, ilikuwa hivi.
Hold up, wait, what? Whoa. Girl, you know I love to see you chop it low. Girl, you know I love it when you pop it. Yo. Girl, you know I love the way the body roll. Hold up, wait, what? Whoa. Girl, you know I love to see you chop it low. Girl, you know I love it when you pop it. Yo. Girl, you know I love the way the body roll. Pop, lock, you twerking it. Yo, bend it low, show 'em what you working with. Got lil Henny, lil Molly Percocet. Getting everything free, she don't purchase it. Yo, girl, you a dancer. Niggas tryna romance you. Got your own money, so no time for the banter.
Wa. Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa. Poa Zena, tukae kitambo kwa nakwambia muunile. Nahitaji futa, alafu unakuwa unazingua zingua, maana yake nini sasa?
Futa?
Ndio, nataka futa. Oh, ile maana futa au?
Eti futa hiyo kwa hiyo.
Oh, si inaitwa nyodo. Kama unifahamu. Oh.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Ai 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 ai. Sindo, yani Sindo kafanya mambo haya. Sindo kafanya udabwada huyu. Ai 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 ai. Huyu Sindo mimi anatafuta nini hichi katika kijiji? Mtoto wa watu tayari kaisha mkanda bura yule tayari. Mtoto wa watu tayari amemkanda bura namna hiyo. Mtoto wa watu, sasa nisikilizeni kitu kimoja, sawa? Huyo mnyanyweni hapa aliko sasa anaenda kuharibika huyo. Hapa cha kufanya, mnyanyweni mpelekeni pale zahanati. Mwambieni nesi mwenyekiti anakuja sasa hivi. Mmeelewa? Mkifika hapa mwambie mwenyekiti amesema tumtibu.
Sawa mwenyekiti.
Mmeelewa vizuri? Mbebeni nendeni. Mambo gani na anayefanya haya? Mbebeni. Huyo si ndo nasemaje? Hiki kijiji hiki atakiona cha moto. Huu ni ujinga. Mtoto watu amemkanda bura namna hii. Debu debu yuko vile. Madamu kama yote. Mambo gani haya? Huyo amemkanda bura sana huyo. Sasa mimi nasema kama mimi mwenyekiti wa kijiji, sasa yule yeye chui, mimi simba. Ataona. Huyu Sindo sasa huyu. Huyu mtoto huyu Sindo huyu Sindo. Huyu sasa anatafuta serikali. Na maana anashindwa kunieleza sana wengine watoto wa watu. Anawakanda bura namna hii.
Mganga, mimi nimefika kwa jio moja tu. Yule mdada anayefika hapo kuomba dawa, naomba umgee dawa za uongo.
Mdada yupi huyo?
Mama Mwajuma anafika kuchukua dawa za kumnaniliu mume wake.
Sababu gani nisimpe dawa za ukweli?
Yule mme wake alio nani anayefanya kazi ile, mimi ndiye niliyosababisha yule awe mlevi asielewane na mke wake.